بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kisha akasema Abdullah bin Mas'ud, wa innal fajira, na hakika ya mtu muovu, mtu ambaye ni mbaya, yara dhunubahu, anayaona yale madhambi yake, kadhubabi, ni kama mfano wa nzi. Mwanaelewa vizuri? Lakini hapo mtu muovu, mtu ambaye ni kinyume, ambaye si mcha Mungu, anayaona yale madhambi yake, kadhubabi, ni kama mfano wa nzi. Marra ala anfihi, amempitia kwenye pua yake, faqala bihi hakadha. Ni kweli si kweli? Mtu ambaye ni muovu, ambaye hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, kudhulumu kwake ni rahisi sana. Ana uwezo wa kudhulumu na akasema liwalo na liwe, nini kitatokea bwana? Tumeona wangapi bwana wamedhulumiwa bwana. Kwa hiyo kwani kuanza kudhulumu nitaanza mimi? Yaani anaona lile dhambi lake ni rahisi sana. Ni kama mfano wa kuzini leo. Vijana wengi wa Kiislamu wanazini tu, na huo ndio kweli. Vijana wengi wa Kiislamu wanazini. Ni kwa sababu gani wanazini? Wanaona lile kosa la kuzini au dhambi la kuzini ni kama mfano wa nzi ambaye kapita kwenye pua yake na kumsukuma tu kwenda huko. Ndio maana utamkuta mtu anasema bwana, inshallah nitatubia bwana, kwani kuzini imeanza mimi shekhe? Kuna maswahaba pia wamezini bwana, wakapigwa hadi huko bwana. Wewe umeniona mimi tu basi. Huoni kama ni mtihani huo? Lakini mimi na msemo wangu wa Kiswahili nasema kunya anyekuku akinyabata kaharisha. Kunya anyekuku lakini akinyabata kaharisha. Nafikiri wengine nimewaacha hoi hawajanielewa, lakini namaanisha ya kwamba kosa alifanye mtu wa kawaida alionekani kosa, lakini kosa lile akilifanya kiongozi na shekhe huwa linakuwa nini? Kosa kubwa sana. Leo kijana wa Kiislamu kafumaniwa pale na mke wa mtu, amekoswa panga, ameruka kwenye mitaro. Watu watakaa watasahau jambo la kuzini, wataanza kumsifia ushujaa wa kukwepa mapanga. Si ni kweli? Yule jamaa achana naye bwana, amecheza kama Bruce Lee. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini kama ni shekhe, hebu Allah aniepushe, chukua kama mfano hivi, Ustadhi Isa ndo anatoka kanzu kaishika mkononi, amevamiwa pale. Ah, Mungu aniweke mbali na masala kama hayo. Shekhe, hiyo itakuwa ni tukio la mwaka. Sisi huwa tunasema ni tifu la mwaka. Shekhe Isa, Shekhe Isa, alafu ndo unakuja panda hapa juu ya mimbar, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ambia acha mambo yako bana, juzi tumekushika pale umefumaniwa, tuambia wala taqrabu zina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mtu muovu anaona lile dhambi lake ni kama mfano tu wa nzi aliyepita kwenye pua yake na ikawa habari yake imekwisha. Haya ndiyo matokeo ya kuto kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Abdullah bin Mas'ud yapo katika Sahihi al-Bukhari, utayapata kwa nambari 6308.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.